Yo bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media? Hope uko poa, lakini kwa upande wangu mimi niko vizuri kabisa. Leo ni siku nyingine tena ambayo Official Rose Day tunagather here moja kwa moja ni kuendelea kuhabarishana yale mazito makubwa zaidi ambayo yameweza kujiri na kukiki kunako mitandao ya kijamii leo hii. Tuna story ambayo bidada Mange amemjibu msanii Wastara, msinitaje kwenye huu upuuzi wenu, siwezi kukubali wabongo watapeliwe kwenye ugonjwa wako wa uongo. Bana, Mange amemjibu msanii Wastara, mke wa marehemu Sajuki, ambaye alikuwa nguli kiukweli kwenye tasnia ya Bongo Movie, lakini alikuwa anashirikiana na Kanumba ambaye hata yeye pia hivi sasa ni marehemu. Sasa hii imekujaje? Ni mara tu baada ya msanii Wastara kuomba Watanzania waweze kumchangia hela kwa ajili ya matibabu, na hii sio mara ya kwanza. Mara kadhaa Wastara amekuwa akiomba michango kwa Watanzania juu ya tatizo lake la mguu ambapo umekuwa ukimsumbua kwa muda mrefu sasa. Lakini majuzi bana Wastara amekuwa akilalamikia tena kuwa na tatizo jingine la tumbo kuvimba, ambapo pia ameomba Watanzania waweze kumchangia. Lakini mbaya zaidi, Wastara amemtaja dada wa taifa Mange Kimambi all the way from Marekani kwa kama anachochea fulani hivi watu wasiweze kumchangia. So kupitia moja ya interview ambayo Wastara alifanya na online TV ya Lokama, alimtaja bidada Mange, jambo ambalo limekuwa kama kikwazo sasa kwa dada wa taifa Mange Kimambi. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanadada Mange ameposti short video ya Wastara akimtaja jina huku akiambatanisha na ujumbe mzito ambao ulikuwa unaandikwa hivi. So nanukuu kile ambacho kimeandikwa kupitia ukurasa wa Mange wa Instagram. Ameandika hivi: please don't mention my name, naomba nisitajwe tajwe kwenye huu puuzi. Kwanza nilipanga nisiongee kitu this time, wapige unavyotaka. Ulipoharibu ni kunitaja azifu nilisemaga uongo. We mtu mpaka mume wako mbunge alikutwanga talaka baada ya kukupambania ukapewa pesa za matibabu ukaenda India, kurudi Tanzania mume anaomba risiti za hospitali ili apeleke bungeni kuwa ulienda kweli, huna risiti hata moja. Instead umerudi na mzigo wa biashara. Ila this time niliplani tu kwamba ni mind my own business, umpige Samia, na nilikuwa nasubiri umpige kwanza Samia uende India, urudi Bongo uolewe upya, maana ukipata msaada cha kwanza huwa ni kuolewa and then ndio uachike. Sasa siwezi kubali wananchi wangu watapeliwe kirahisi tu. Dada wa taifa haitonifaa tena kama naruhusu wananchi wangu watapeliwe kizembe kizembe tu. Wewe ombaga msaada kwa ma-CCM na wasanii wenzio, ila wananchi wangu niachie kwa kweli. Guys, ni hivi, msikae mkatoa msaada wa kuchangia chochote. Bana, hiki ndicho ambacho amekiandika dada wa taifa kupitia ukurasa wake na page yake ya Instagram, akiwataka wananchi kwamba wasitoe msaada wowote kwa Wastara. Sema mtu maarufu akipata shida msichange chochote. Endelea kuandika nami nanukuu, anasema these people are your enemies. Wakiwa na afya zao nguvu zote wanapeleka kusifia watesi wenu, wakiumwa tu ndo wanajua umuhimu wenu. Huyu Wastara mkimchangia mjue mwezi ujao huyo anajiita Wastara wa mama. Bora achangiwe huko huko na wapuuzi wenzie wa serikalini na masta wenzake. Narudia, hakuna mtu maarufu kupata msaada wa wananchi ever. Wewe wacha wawe wanapewa na CCM, hata wawe wanakata roho, hakuna kutoa hata senti, wapewe na CCM. Na huyu Wastara huyu msimpe kiki tena, msimposti, maana ishu yake mtaifanya kubwa, then ndo kina mama kimama kitajifanya kinamsaidia, then kiki yote inaenda CCM. Waacheni hao matapeli watapeliane wenyewe kwa wenyewe. Bana, hii ni posti ambayo imepostiwa na dada wa taifa, lakini hakuishia hapo, anasema mimi nina roho ya huruma sana, ila nikishaona jitu liko na watesi, hapana, halistahili msaada wa wananchi. Wakafia mbali huko. Watanzania, kama mna hamu ya kuchanga niambieni, nitawaletea issue serious za misaada. Niambieni niwapostie kama mna hamu sana ya kuchangia watu wenye mitihani mikubwa, mniambie niweze kuwapa kitu cha kuchangia.
So ameweza kuandika hivyo akiwa ameambatanisha na short clip kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nini maoni yako mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Bio Media? Je, hili ni kweli Mange yupo sahihi Wastara asichangiwe na Watanzania? Au Watanzania wamchangie ili akaweze kutibiwa? Sasa baada ya kudondosha komenti ya kwako chini hapo, tutakuwa tunapita nayo next video kwa ajili ya kuona lipi ambalo una maoni nalo kupitia story hii. Hapo umeenjoy mwanzo mpaka tamati wa story hii. Cha muhimu ni kuendelea kusubscribe, kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu pale ambako tunakuwa tunaziachilia kwenye channel hii ya Bio Media. Uwe na wakati mwema, endelea kusubscribe na kutufuatilia kwa karibu zaidi kwa ajili ya taarifa nyinginezo.